Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya kaswida, burudani za kaswida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za kaswida tunazifichua.
Chief Media. Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Almadrasatul Firdaus.
The station with the best, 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 best music. Best music.
Best music.
Sikia tunayoyanena, usije ukangamia, usije ukajutia. Sikia tunayoyasema, sikia tunayoyanena, usije ukangamia, usije ukajutia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale. Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho kinachokujia kila siku ya Jumamosi kwenye studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za kaswaida. Masuala yote ya kaswaida yanazungumziwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Msahau Mola, hakika utaangamia, utabaki unalia.
Kaswida mpya kutoka ukanda huu wa East Africa na mambo yote yanayojumuisha masuala yote ya kaswida utayapata wapi? Ni hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Usije ukajutia.
Mkumbushe mwenzio, mwambie kipindi kimeshaanza cha Hapa na Pale, na msisahau kwa pamoja kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili muwe update wakati wote.
Angamia, usije ukajutia.
Napeperushiwa kipindi hiki cha Hapa na Pale na mtangazaji wenu si mwingine, ni mtangazaji wenu yule yule ambaye mko naye siku zote, ambaye anajulikana kwa jina la Abu Chief Juma.
Epuka adhabu ya Allah.
Fikiria kitu kimoja, umauti bado na kungoja. Hakika ukiangalia na Rasul ametangulia.
Sikia tunayoyasema, sikia tunayoyanena, usije ukangamia, usije ukajutia. Sikia tunayoyasema, sikia tunayoyanena, usije ukangamia, usije ukajutia.
Wallahi twawapia, ukija mtii Mola, pepo yake utaiona, pepo yake utaipata.
Jumamosi ya leo ikiwa ni sambamba na tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2024, tunauanza mwezi kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale. Ni burudani na kuburudika sote kwa pamoja.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Sikia tunayoyasema, sikia tunayoyanena, usije ukangamia, usije ukajutia.
Burudani za kaswaida hapa ndiyo uwanja wake kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Burudani ambayo unaisikia kwa sasa ni burudani kutoka kwa Ukhti Sau na kibwagizo hicho kinajulikana kwa jina la Inawakereketa. Tumsikilize Ukhti Sau.
Harusi yetu kupita roho za wauma, Harusi yetu kupita, roho za wauma. Inawakereketa na inawachoma, harusi yetu kupita, roho za wauma.
The station with the best, best, best music.
Best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Muite mawio na machweo pia, hapa kwetu sio mwakosea njia. Wachezeni hao musiojijua, hizo zenu choyo zinawasumbua. Tufurahie harusi, waumie zao nafsi, mama mzazi, mashangazi na mabibi na madada, majirani, waalikwa, mahasidi. Inawakereketa na inawachoma, harusi yetu kupita, roho za wauma. Inawakereketa na inawachoma, harusi yetu kupita, roho za wauma.
Chief Media.
Kipindi cha hapa na pale na burudani za kaswida, huu ndio uwanja wake.
Letu kimbilio ni Mola jalia, ndiyo tegemeo twamtegemea. Hata mwende mbio kutuharibia, lenu kusudio kamwe halikuwa. Tufurahie harusi, waumie zao nafsi, mama mzazi, mashangazi na mabibi na madada, majirani, waalikwa, mahasidi. Inawakereketa na inawachoma, harusi yetu kupita, roho za wauma. Inawakereketa na inawachoma, harusi yetu kupita, roho za wauma. Tafuteni na jengine hili mumeshachelewa, hadi yaka Abdul wamefunga ndoa. Tafuteni na jengine hili mumeshachelewa, hadi yaka Abduli wamefunga ndoa. Naanza mama mzazi, mama Maua Hamisi, mama Ulo na
Kibwagizo hichi kiwaendee mafanzi wote wa kaswida wanaopatikana kwenye ukanda wa East Africa, ambapo ni Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo.
kaifunga ndoa. Tafuteni na jengine hili mumeshachelewa, hadi yaka Abduli wamefunga ndoa. Na mama Rehema Mbuga, mama Hidaya Hamisi, mama Halima Hamisi, fuata mama Mashavu, Msimu Haji Haraka na Khadija Haji Fika, mama Aisha na mama Taimuni. Tafuteni na jengine hili mumeshachelewa, hadi yaka Abduli wamefunga ndoa. Zamu za madada zake, ingia Safia Faki, yuwapi Amne Faki, dada Asia Hamisi, dada Chema uje mbele, mtumwa piga kelele, dama ya Sahaji na mtumwa Haji.
Unasikiliza ni kipindi cha Hapa na Pale, ni kipindi ambacho kinachokupa fursa wewe mwanafansi wa kaswaida na kuweza kuburudika. Ni kipindi ambacho kinachokujia kila siku ya Ijumaa Mosi, kinapeperusha na studio za Chief Media.
Yake Safia, ndugu Madina njoo na mtunukiwa Juma, da Husna Faki na Mwanaisha Faki.
Unaweza pia kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp na message yako itasomwa hapa hapa kwenye kipindi cha Hapa na Pale. Pia unaweza kutuma kazi zako kwenye mtandao huyo bila matatizo. Namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 69 198 063. Kwa Kifaransa ni +257 69 198 063. Wala usijali, kazi yako itapeperushwa hapa hapa kwenye kipindi cha Hapa na Pale.
Na wifi Fatma Haji na Mwanaisha Shaibu, wifi Sada Haji pia, wifi Maufuatia.
Baada ya kusikiliza kibwagizo safi kutoka kwake Ukhti Sau, sasa ni muda wa kujielekeza 257 ambapo ni mjini Bujumbura. Tunamkaribisha ndugu yetu ambaye anajulikana kwa jina la Ibn Wastar akimshirikisha Ramadhan Harun ambao wanatuambia umewadia. Tusikilize na tuweze kuburudika.
Alizaliwa Hashima tarehe 12 mfungo 6 jamaa, huku akiwa jamili.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Muhammadi nuru njema katushushia Mola Rabbuka, tena kwetu yani rehema, anawaku fananika. Huyo ndiye Hashima alozawa hizo zama, kama yeye hakuna, kwa tabia njema umewadia, umewadia mwezi mzuri alipozawa Hashima, twafurahia sote pamoja kwa mazazi yake tumwa.
Jukumu kwetu ni taadhima kwa mazazi ya muadhama, na tufurahikie vyema ujio wake ni rehema. Mtume ni shime kinyume Mtume, huyo ndiye Hashima alozawa hizo zama, kama yeye hakuna, tumswalie kwa sala umewadia.
Umewadia mwezi mzuri alipozawa Hashima,
Alipozawa Hashima,
twafurahia sote pamoja kwa mazazi yake tumwa.
Shukran sana Ibn Wastar pamoja na Ramadhan Harun na kibwagizo chenu hicho kinachoenda kwa jina la Imewadia. Ni kibwagizo ambacho kiliweza kutusisimua sote hapa kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale, na wafanyakazi wote wa Chief Media tunasema shukran sana. Niwakumbushe tu mafanzi wote wanaosikiliza kipindi hiki, mnaweza kwenda YouTube channel kusubscribe YouTube channel yetu ili muwe update wakati wote.
Ibn Wastar, Ramadhan Harun, Thanks Baharia.
Sasa tumkaribishe dada yetu ambaye anajulikana kwa jina la Warda Asadullah na kibwagizo chake kinachoenda kwa jina la Tayari. Tumsikilize Warda Asadullah.
Tayari umeolewa, ni ufahari kufunga ndoa. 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 Tayari tumeshayapokea mahari na mrembo wetu leo yupo tayari, kaifunga ndoa na kaka fulani, bila kipingamizi ameshakubali. Kaanza maisha mapya ya kumridhisha Allah, ndoa imepita salama, leo ni furaha. Kaanza maisha mapya ya kumridhisha Allah, ndoa imepita salama, leo ni furaha. Tayari umeolewa, ni ufahari kufunga ndoa. Tayari umeolewa, ni ufahari kufunga ndoa. Tayari umeolewa, ni ufahari.
Kibwagizo hichi kiwaendee mafanzi wote wa kipindi hiki cha Hapa na Pale. Naweza nikasema bila nyinyi kipindi hiki hakiwezi kufika popote, bila nyinyi siwezi nikafanya kipindi, bila nyinyi hakuna chochote kinachoweza kuendelea. Hii ni kwa ajili yenu na nasema shukrani sana kwa kuweza kunipa moyo ili niweze kuendeleza kipindi hiki.
Huyu ni muda wa kuzidumisha dufi, wenye vipaji tuyasome mashairi. Leo tunamwimbia bi harusi, mrembo amependeza amenawiri. Wazazi furahieni, uwanjani ingieni, marafiki majirani, jamani chezeni. Wazazi furahieni, uwanjani ingieni, marafiki majirani, jamani chezeni. Tayari umeolewa, ni ufahari kufunga ndoa. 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 Furaha furaha leo imetawala, hongera hongera sana wetu kimwana. Leo umetufanyia jambo la maana, Mola wetu mlezi akujalie baraka. Wako wapi walosema kuwa hutolewa, waloshinda kwa waganga wameaibika. Wako wapi walosema kuwa hutolewa, waloshinda kwa waganga wameaibika. Tayari umeolewa, ni ufahari kufunga ndoa. Tayari umeolewa, ni ufahari kufunga ndoa. Tayari umeolewa.
Shukrani sana Warda Asadullah na kibwagizo chako hicho kinachoenda kwa jina la Tayari, na imani walioweza kufunga ndoa siku hii ya leo ni kibwagizo special kwa ajili yenu, na nasema hongereni sana.
Che, che, cheza, ri, ri, ringa. Che, che, cheza. Twende. Che, che, cheza, ri, ri, ringa. Che, che, cheza. Wacha we. Niko pamoja na On the beat, ndani ya Mugisha Records. This is Warda Asarullah Lioness.
الهدهد والمنورة Makamba.
Sherehe yo, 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 sherehe yo. Bi Aisha kafurahi sherehe yo, kumpata Ismaili sherehe yo, ndoa yake ya halali sherehe yo, kapendeza kweli kweli Allah, sherehe yo, sherehe.
Niweze tu kuwakumbusha ya kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ambayo iliyobobekwa na matukio tofauti. Tukio lenyewe linalokusudiwa ni tukio lililofanyika tarehe 1 mwezi Disemba mwaka 2024. Ni tukio lililoandaliwa na Firdaus Media. Sasa tuweze kusikiliza maoni japo ya watu wawili waliohudhuria kwenye tamasha hilo la Firdaus Media. Tuwasikilize, kisha baadaye tunarudi kwenye kipindi chenu hichi cha Hapa na Pale.
Sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo, sherehe
Best, best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hapa mjini Bujumbura, mtaa wa Buterere, kwenye ukumbi wa Islamic palipofanyika bonge la tamasha lililoandaliwa na Firdausi Media. Niko hapa na msanii mashuhuri kutoka kwenye kundi la Almunawara Makamba, kwa jina hili anajitambulisha mwenyewe hapa.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina maarufu naitwa Ibn Wastara, lakini jina langu asilia ni Idrisa Ibn Wastara.
Naam, naam, Ibn Wastara Idrisa.
Naam, naam.
Vipi na hali ndugu yangu?
Kwa kweli alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona amenifikisha katika siku hii ya leo kwenye tamasha kubwa kama hili.
Naam, naam. Tamasha unaliona aje na gisi watu wamepokea nini?
Kwa kweli nimeona watu wanapiga yani shangwe na vigelegele. Kimuktasari, yani hapa tumefanya mambo makubwa ambayo kwamba hatukutarajia kuyafanya. Na kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona gisi watu wameimba vizuri, wasanii wametunzwa fani, kwa kweli tumefaidika sana na alhamdulillah tumefurahika sana, na tunawashukuru wana Firdausi Media kwa kuona wameweza kutualika hapa. Hakika tumepata faida insha Allah.
Naam, naam. Na una washauri kitu gani zaidi na zaidi kuhusu masuala ya maandalizi au utayarishaji?
Naam, mimi kama nilivyoona palivyochangamka leo, na ndio mara ya kwanza wanakuja kutambulisha kabisa na kufungua matamasha makubwa makubwa. Mimi ningependa kuwashauri waweze kuendelea hata baada ya miezi 6 wanapiga ingine tamasha katika mtaa mwingine na kadhalika, ili tuzidi kuchangamsha kaswida iwe kubwa na kubwa zaidi hapa Burundi mpaka nje ya nchi insha Allah.
Naam, naam. Shukran, shukran Ibn Wastara. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Acha tuwatafute watu wengine mashabiki tusikie wanatuambia aje. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nami pia nashukuru sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni Hadija binti Hamisi kutoka katika Madrasa Nuuru Salaam. Na tamasha imeendeka vizuri alhamdulillah. Pamekuja waimbaji tofauti kutoka katika makundi tofauti. Mambo yameendeka vizuri alhamdulillah. Tumeimba, tamasha limependeza, mambo yameendeka vizuri kwa kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu, unaweza ukajitambulisha japo kwa uchache ili watu waweze kukuelewa na kukutambua inshallah.
Ndio, hapa unaongea na Nurzaji Mugisha kutoka Almadrasa Munawwara Makamba.
Naam, naam. Tamasha la leo umelionaje na umelichukuliaje?
Ndio, tuko hapa kwenye Ya Firdausi. Kwa kweli mambo yameenda vizuri, alhamdulillah walillahi alhamdu. Namshukuru Allah jitihada ambazo ameweza kuzitumia Firdausi Media na Firdausi wote kwa pamoja. Hichi kitu kilikuwa ni kikubwa sana, tamasha hili lilikuwa ni lizuri kwa kweli, wamejitahidi kadri na uwezo wao.
Ndio tuweze kuwapongeza Firdaus Media kwa hiki ambacho walichokifanya. Je, katika tamasha hili kulikuwepo na changamoto au kulikuwepo na kitu chochote kile ambacho unaweza ukasimulia kutokana na tamasha hili?
Changamoto haziwezi kukosa za tamasha, changamoto haziwezi kukosa za tamasha, lakini ndo mwanzo, ndo festival. Alafu tuzingatie kwamba tumeshazoea tamasha za kuweza kufanya wakati wa malaiti, wakati wa sikukuu zingine zingine, lakini wameweza kujitoa muhanga, wakasema kwa nini tusifanye tamasha hapa katikati tu mwezi wowote ule tukajifikiria. Basi changamoto ambayo naweza kusema nimeona ni kweli, plani ilikuwa nzuri, kila kitu kilikuwa kizuri, watu walikuja, lakini hatukutarajia kama gisi tulikuwa nasema labda wanaweza wakaja. Kitu ambacho naweza kuwashauri ni kimoja, wasiishie hapa, wakazane, wakapambane, sababu ndo mwanzo. Pia mkumbuke mwanzo na waga ni mgumu, sababu hapa nachojua hapa wamejifunza mengi sana kutokana na tamasha ile ambalo wamelifanya. Next time wanajua bana, hapa tutapita kwenye nyanja hizi na hizi na hizi ili tuweze kutengeneza tamasha la lifuatalo liwe lizuri, liwe bora zaidi.
Naam, shukrani. Performance ilikuwaje na unawaambia nini watu ambao wanaokusikia muda huu?
Shukran, shukran, nashukuru sana watu tumeperform, watu wamefurahi, watu wameenjoy. Sawa sawa, mtangazaji Bwana Abu Chief, nashukuru sana kwa kipindi chako hiki hapa na pale, na wewe pia zidisha juhudi, sababu ni jambo likubwa sana unalolifanya kwa ajili ya kuweza kupromote kaswida, kuweza kupromote mambo tofauti tofauti ya dini. Ili hichi ni kipindi ambacho kitaweza kufanya hichi ni kipindi ambacho kinaweza kufanya waimba kaswida wote wakawa na motivation, wakaachia kazi kwa mpangilio mzuri, wakaachia kazi kwenye platform yao. Basi bila kusahau, ningeomba wasikilizaji ambao wanasikiliza hapa, tuko na platform kama wasanii wa Madrasatul Munawwara, Ibn Wastara, mmemsikia hapo, ana chaneli yake inaitwa Ibn Wastara Official, kasida zake zinapatikana pale. Mimi pia nina platform ambayo nasimamia, tunajaribu kuweza kuikuza kwa ukubwa zaidi, inaitwa Qaswida East Africa. Qaswida East Africa, hii ni chaneli ambayo ipo ya YouTube. Ukiingia pale kuna kaswida nyingi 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 sana, na pia kuna chaneli nyingine ya Nurzaji East Media, pale kuna kaswida nyingi. Haya, shukrani sana.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Naam, shukrani nyote kwa kuweza kusikiliza ama kwa kuweza kufuatilia kipindi chenu pendwa hiki cha hapa na pale, na imani maoni hayo mliweza kuyasikiliza. Muda mwingine tutaweza kuwafata viongozi walioandaa tamasha hilo ambalo lilikwenda kwa jina la Firdaus Festival, waweze kutufafanulia na kutuambia nini ama project nyingine itafanyika lini, ili wapenzi wa kaswaida waweze kujiandaa kwa wakati na wajue tutaenda wapi na tamasha litakuwa vipi. Hilo msiwe na shaka, mniachie mimi mtangazaji wenu Abu Chief Juma, nitalifanyia kazi ili kuwapa update na kuwapa taarifa zote za festival ambayo itakayofanyika wakati mwingine. Chief Media iko kwa ajili yenu na ndiyo hiyo hiyo inayopeperusha kipindi hiki cha hapa na pale.
Sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo.
Na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa hiki cha hapa na pale siku hii ya leo Jumamosi tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2024. Kwenye kipindi hiki cha hapa na pale, kama ilivyokuwa desturi ya kipindi hiki, hatuwaachi hivi hivi, tunawaacha na neno la mwisho. Neno la mwisho la leo linasema hivi: ukitaka kumtoa mwenzio mwiba ambao aliokanyaga, hakikisha ya kwamba wewe mwenyewe dole gumba zako zina makucha ya kutosha. Na sisi tunasema ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.